E bwana, mambo ni vipi? Mambo ni aje mwana New Trending, na wakati mwingine tena ambao of course na kusogezea vitu ambavyo vinachukua nafasi kubwa sana, na hii ni issue ambayo inamhusu mwanadada kutokea kipande cha Marekani kule, lakini amekuwa akitoa taarifa nyingi sana kuweza kuhusiana na macelebrity kutokea hapa 255, na si mwingine bali ni Mange Kimambi, lakini yeye anapenda kujiita dada ya taifa kwa sababu ni mtu ambaye anatoa infos nyingi sana kuweza kuhusiana na watu ambao wana kuwa ni mafamous wakubwa sana kutokea hapa 255. So ameamua kuweza kutuma ujumbe huu mzito ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan kuweza kumwelekea Diamond Platnumz na Zuchu kama ni namna fulani ya kuweza kuwashtua kwa namna moja nyingine, kwa sababu nakumbuka before ya hili bwana aliweza kurelease video ambazo ziliweza kumuonesha Diamond Platnumz akiwa na mwanadada mwingine ambaye anaitwa Rita, na of course walikuwa kipande cha South Africa katika deep mapenzi kulikuwa ile kesi ya kwamba Diamond Platnumz alikuja kuweka wazi kwamba huyu alikuwa ni mpenzi wake, lakini ni kipindi cha nyuma na tayari alikuwa ashakubaliana na mwenzi wake ambaye ni Zuchu ya kwamba ili issue limeweza kutokea na wakaweza kusameheana na kufanya mambo mengine kabisa. Lakini Mange Kimambi akuja kukumbusha swala hili na alikaweza kuonekana limechukua nafasi kubwa sana sana. So amekuja kutuma ujumbe mwingine tena kwa Diamond Platnumz na Zuchu, na huu bwana ni kutokana kwamba amewaangalia Diamond Platnumz na Zuchu kwa kipindi cha muda mrefu, wamekuwa wakionekana wapo kwenye mapenzi mazito kabisa, wakionekana kwamba kila siku bwana wanakuwa ni watu ambao ni brand new, naweza nikasema. So hii inazidi kutengeneza mazingira wao kuweza kuonekana bwana penzi lao linahitaji kukamilika tu kwa kuweza kuoana na kuweza kupata familia au kupata watoto na vitu kama hivyo. So ndoa imekuwa ikizungumzwa lakini chini kwa chini, lakini chanzo na kikwazo kikubwa sana imekuwa ikionekana ni mamake mzazi wa Diamond Platnumz anaitwa Sandra, ambaye huyo amekuwa haafiki kuweza kuona Zuchu ndiye ambaye ataweza kuolewa na Diamond Platnumz. So Mange Kimambi ametuma ujumbe wa kuweza kudai kwamba maombi mengi bwana yaweze kumuelekea mamake mzazi wa Diamond Platnumz ili mradi aweze kuachana na roho hiyo ambayo yuko nayo na kutaka kuzuia Zuchu asiweze kuolewa na Diamond Platnumz, na hapo ndipo ambapo ataweza kufanikisha, na mwisho siku tutaweza kukubaliana na kile alichoweza kuzungumza Baba Levo kwamba siku ya harusi ya Diamond Platnumz bwana zitaweza kuangushwa ngamia 21 na sherehe itakuwa ndani ya siku 17 mfululizo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni wakati wako wewe kuweza kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.